Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto tatu ambazo zinaonyesha mambo ya giza yameanza kujiinua, ila ukifanya haya utakuwa salama. Ndoto ya kwanza, unapoona giza. Giza ni ishara ya uchafu, ni ishara ya dhambi, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya shambulio la kiroho, ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kukosa utajiri na mafanikio, na ishara ya kuchanganyikiwa. Ndoto ya pili, unapoona bahari imechafuka na ina upepo mkubwa. Bahari kuchafuka ina maana ni ishara ya mashambulizi, ishara ya maumivu, mateso, vikwazo, vizuizi, lakini pia ni ishara ya kukosa furaha na amani. Upepo mkuu ina maana ni ishara ya shambulio la kiroho linalotaka kukutenga na uwepo wa Mungu. Ndoto ya tatu ni ndoto ya jangwa. Jangwa ni ishara ya mateso, ukame kiroho na maumivu. Unapoota ndoto hizi, Mungu anataka anza kuangalia maisha yako, uhakika wako wewe kuwa karibu na Mungu uko vipi? Ni mtu ambaye unamwamini Yesu, unapita katika neema, unatembea katika baraka, unatembea katika kumwamini Mungu, au ni mtu ambaye umebadilika? Leo anza kubadilika, rafiki yangu. Omba rehema kwa Mungu, acha mabaya, acha dhambi, anza kumtukuza Mungu, tembea katika neema yake, ndipo utakuwa salama. Watu wengi wamepoteza neema ya Mungu na utukufu kwa sababu ya maisha yao. Leo unachokisikiliza, unachokiongea, unachokinena, unachokizungumza kinaweza kuwa ni mlango wa giza au mlango wa nuru. Leo unapoota ndoto hizo, chukua hatua ya kusamehe na kuachilia. Chukua hatua ya kuacha maisha ya dhambi. Chukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo na kutembea katika njia zake. Chukua hatua ya kuomba rehema na kutembea katika utukufu wa Mungu. Unapofanya hayo, ina maana Yesu ataondoa giza na kukupa nuru. Maana ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6, 1 mpaka 5, anakuambia ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna nuru, ndani ya neno kuna mwanga unaowaka gizani. I love you so much. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu ambao wamesoma vitabu vyetu wamefunguliwa, wamebarikiwa, wameinuliwa, wamekuwa nyota na watu wakuu. Tuna vitabu zaidi ya 100 ambavyo vinagusia kila nyanja ya maisha yako. Ni kwenye mahusiano, ni kwenye utajiri, ni kwenye kiroho, ni kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye namna ya kuwa mtu mkuu na kubadili historia ya maisha yako. I love you so much. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy God loves you so much. Thank you for watching.